Binafsi mimi mtu akiniita katika kazi yake, nikipewa character yoyote, hata kuwa chizi, nitakuwa chizi, sina shida yoyote.
Yake.
Yes, a lot. Na alikuwa anaona kipindi mimi nafanya covers, naanza kufanya hizi African Beauty, na mpaka yeye mwenyewe anaingia cause I was ready na hit. Nikiwa kwenye mahusiano, namuelewesha mwanaume wangu kazi aielewe inayoifanya. Kwanza mwanaume ambaye kwanza utanikuta mimi niko naye na date naye anaelewa kazi inayoifanya.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Bunia Today TV? Leo tumepata bahati au nafasi ya kumtembelea moja kati ya mwanadada anayefanya vizuri sasa hivi katika upande mzima wa Bongo Movie, anaitwa Mary. So leo tutaenda kujua mambo kadha wa kadha yanayomhusu mwanadada huyu. Anakuletea interview ni mimi D_TZ, lakini katika Instagram natumia kama D_TZ552. Ni follow me for more update and information. Mary, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima za kwako?
Salama, sijui wewe.
Mi mzima. Umependeza by the way. You look so nice.
Thank you.
Siri ya mafanikio kwa haraka haraka.
Ah, sina siri yoyote, ni kujitunza tu.
Okay. Kwanza kwa mtazamaji ambaye sasa hivi hapa anatutazama, labda ambaye hamjui Mary, Mary ni nani na anafanya nini sasa hivi?
Okay, Mary ni msanii, lakini pia katika upande wa muziki na tasnia ya bongo movie au movie kiujumla. And pia ni mfanyabiashara, just normal work, afanya biashara na deal na makeups. Pia na ni mwanafunzi ambaye nimehitimu katika swala la cabin crew, course ya cabin.
Yeah. So kwa watu ambao hawamjui Mary, najua wengi sasa hivi ambao mnafuatilia sana sana YouTube mnakuwa mnamfuatilia pia. Sasa hivi anaonekana katika tamthilia inayoendelea huko YouTube inaitwa Baba Olivia. Na mule Mary amecheza kama Mwalimu Janet. So tupe experience yako ya uhalisia ambao umecheza katika tamthilia ile.
Actually nothing bad, ila katika movie ile ilikuwa ina experience nzuri, na most times when tunapokuwa tuna shoot kuna mengi tunajifunza, kwa sababu kwanza tulitoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam, tulienda Moshi, na watu wengi kwenye tasnia ya movie hatuna ile kitu ya kusema unasafiri kwa ajili ya kitu fulani, ila hii Baba Olivia ilitupeleka tukapata experience nzuri, tumeujua mji vizuri wa Moshi, tumekuwa very close na watu, very close na Moshi, like the region ya Moshi. Sasa hivi inatokea hata kama kuna wasanii sasa hivi wanahitaji wafanye kazi, wana uwezo wa kutoka hapa kwenda Moshi na wakafanya kazi bila shida yoyote, kwa sababu tayari tumeshafungua njia.
Mary mule tunamsoma kama mwalimu. Experience ya walimu au katika makuzi yako ulishawahi kutamani kuwa mwalimu nje ya kuigiza?
Binafsi, hapana. I've never, sijawahi kutamani.
But uhalisia umekupendeza. By the way, hata sasa hivi we look like a teacher and then stuff. Yeah, we look like a teacher. Na unadhani ni kwa nini? Kwa sababu sio Baba Olivia tu. Kuna tamthilia huko nyuma nilishawahi kukufuatilia japo kwa udogo. Ilikuwa inaonyesha Azam 2 I think, inaitwa Uhuru. Ulikuwa mule umeact like a doctor. So kwa nini unadhani wanakutumia katika uhalisia wa professional like a doctor, like a teacher? So tutegemee kukuona katika sekta ipi tena katika uigizaji?
Binafsi, mimi mtu akiniita katika kazi yake, nikipewa character yoyote, hata kuwa chizi, nitakuwa chizi, sina shida yoyote. You see? But mpaka sasa hivi kazi ambazo nimefanya, nilipokuwa nafanya Uhuru nilikuwa kama doctor, na hata nilipotoka nje watu wakawa wananitreat as a doctor, na nilipokuja kwenye Baba Olivia nimecheza kama teacher, and now people are watching me as a teacher. So it's the same thing, siku nikija kucheza kama chizi nitakuwa babani watu wananiita chizi.
Kwa nini wanakuweka katika professional, yani scene yako kwa nini inakuwaga ya professional?
Hapana. Always katika movies wana icon, I mean wana main character. So main character lazima awe ana kitu ambacho anakitumia.
Lazima kama ni ana kazi lazima awe ana
Okay, pia tunamwona Mary, kwa watu ambao wanakufuatilia katika Instagram, katika bio yako kama hapo ulivyosema ni Cabin Crew. So Cabin Crew umeisomea na sasa hivi tunakuona umebezi sana katika uigizaji, katika mziki. So vipi kuhusu katika professional yako kazi kuajiri? Tunajua makabin crews ni wahudumu wa ndege, waleli ya chini stuff. So vipi kuhusiana na kufanya kazi ya ulioisomea?
Kazi niliyosomea bado sijafikia wakati sahihi, na labda naweza nikasema bado sijakutana na kampuni ambayo naweza nikafanya nayo kazi, lakini ikitokea kampuni wanahitaji kufanya kazi na mimi, I'm so ready and I'm so ready like kwenye kazi ikitokea muda wote na uwezo wa kuingia. Let me take you back kwenye swali lako ambalo ulikuwa umejaribu kuniuliza kuhusiana na professional, cause hapo nilikuwa naona makelele. Professionally, ikiwa kwamba kuna mtu anatakiwa awe ana character kwenye movie, si ndio? Main character lazima apewe uhusika ambao either awe ana kazi, na kama hana kazi itajulikana. Lakini mimi wameniweka mule kwa sababu katika kila I mean series ambayo nimefanya nilikuwa lazima niwe na professional fulani, kwa sababu zote zinanionyesha mimi ni wa mjini, lakini itakuja itatokea kazi nyingine, naweza nikawa niko kijijini sina kazi, lakini naweza nikaja nikaonekana professional yangu mimi ni labda kukeketa watu, niko kijijini, au professional wangu mimi, yani kuna hizo, lazima character awe ana kitu fulani anakifanya, hasa hao ma main character, sijui naelewa. So hata unajua hujawahi kukutana na movie ambao wanaonekana kuna majambazi pia. Jambazi?
Nakutana nazo.
Yes, jambazi pia na yeye naye ile ni professional yake. So to my side, tukirudi hapo katika swali ambao umeniuliza, nahisi nitakuwa nimekujibu kwamba all characters lazima wawe na professional. Hata kama sasa hivi nikaja katika character ambao utakuja nitakuwa ni chizi au nitakuwa ni hivi ni vile, it's my professional on the series.
Turudi katika cabin crew. Umesema endapo itatokea hata sasa hivi ukakubaliana na kampuni ambayo either ni ndege, reli and stuff kufanya nao kazi, utakuwa tayari. Vipi katika swala zima la uigizaji? Utastop? Maana tunajua kazini unatakiwa uwe siku 5 au ratiba, yani ratiba hapo mpangilio wako wa ratiba utauwekaje?
Kwenye kazi ya cabin crew sidhani kama wanamtumikisha mtu siku zote, and Monday to Sunday. Hopefully kuna siku ambazo yule cabin crew anakuwa na off day. Kwa katika zile siku za off day, hata watu ambao nitafanya nao kazi watakuwa wanajua Mary ana off day, watanishoot kazi zangu zote kote napotakiwa kushoot, na mimi huku nitaendelea na kazi zangu.
So uko ready kufanya kazi?
Kufanyaje? I'm so ready. Yani I'm so ready because I'm already used to. Yaani katika swala la msanii kuchoka na nini, hizo ni vitu ambavyo tushapitia na tuna vihendo tushafika huko.
Kati ya Baba Olivia na ile inaitwaje? Ulikuwa unaonyeshwa Azam TV, Uhuru, Uhuru na gharama zake. Yeah. Ipi imekutambulisha Mary kama Mary? Unaona ipi imekupa mafanikio zaidi?
Actually Uhuru, kwa sababu Uhuru mimi ilikuwa inanilisha shule. Uhuru imenifumbua machoni mwa watu kwenye swala la movie. Uhuru imenifanya movie nipende. Unaweza ukakuta kama sasa hivi mimi naimba mziki lakini watu na hasa kwenye mziki, lakini mpaka sasa hivi watu walikuwa wananijua Mary kwenye covers, sawa, lakini na ngoma zangu ninazitoa hawazisikilizi. So mziki bado naendelea kutafuta ili unitafute, ila kwenye upande wa movie imenitafuta na imenipata.
Kwa hiyo yote imesababishwa na Uhuru na gharama zake.
Uhuru, yes. Alitokea tu dada mmoja akanipenda, mimi nafanya fanya ma TikTok yangu, akasema huyu binti anafaa kuwa hapa. And that's when Tanzania imekuja kunijua.
Lakini pia hata katika Baba Olivia tunaona unafanya vizuri na una trend za wewe, unaweza kuwa uoni, lakini huku nje watu pia wanakupenda, you act like a teacher and stuff. So hii hujaona tokea uanza pia kufanya Baba Olivia haijakuongezea kitu chochote?
Sijakataa kwamba haijaniongezea, imeniongezea pakubwa sana kwa sababu endorsements are coming.
Na meet watu tofauti tofauti na waigizaji tofauti tofauti, madirector tofauti tofauti, and nafurahia presence ya watu, I mean hata kuipokea, kunipenda. Sijui unaelewa. I feel umeniuliza katika upande wa Uhuru, Uhuru ndio imenitambulisha, but Baba Olivia imenitambulisha ki network, I mean kimitandao, hasa YouTube and hivyo, kwa sababu sasa hivi kila kitu kiko kwenye simu.
Yeah.
Watu wengi wamepunguza kuangalia TV. So Uhuru waliokuwa wananiangalia kwenye TV, sasa hivi mimi nikishuka Zanzibar, watu fans ninao wa kutosha kwa sababu they are used on TV.
Okay. So watu wengi wanakufahamu katika uigizaji but hawajui, wengine ambao wanaweza kuwa hawajui kama ni mwimbaji. Na kwenye kuimba umeanza kufanya covers. Unapiga covers za wasanii mbalimbali nje na ndani ya Tanzania. Na kwa Tanzania umeshapiga covers za Zuchu, Nandy, nje pia ushapiga na zinaenda pia viral YouTube. By the way, katika uimbaji, katika cover ambazo unafanyia wasanii, kuna wasanii au wasanii ambao unawafanyia cover wanakucheki baadaye na kutaka muongee labda kuhusiana na collab?
Hapana, hata mimi nikiwa nataka kufanya kazi zao siwacheki.
So unafanya for fun, unafanya kupanua wigo wa muziki wako?
Nikifanya cover, nafanya cover for my side, watu wanijue, lakini pia msanii anijue, anitambue. Kwa sababu mimi nikitoka hapa nikarudia kazi yako wewe, utaacha kunifuatilia?
Takufuatilia.
Yes. So mimi nafanya cover, yeye anitambue, lakini pia nionyeshe uwezo wangu. Akiona uwezo wangu unafaa, itafikaga kipindi tutafanya kazi. Na nisiwe mgeni machoni pake. Unajua, for instance, mimi sasa hivi mkimsimamisha Zuchu mkamuuliza mnamjua Precious Mary, obvious atakwambia namjua.
Kwa sababu umepiga cover yake.
Yes, a lot. Na alikuwa anaona kipindi mimi nafanya covers, naanza kufanya hizi African Beauty, na mpaka yeye mwenyewe anaingia because I was ready na hit.